Karibu ndugu mtazamaji, na siku ya leo ningependa tujifunze kuhusiana na ugonjwa unaoitwa urinary incontinence. Urinary incontinence ni ugonjwa ambayo inapata sana watu wazima. Ni ile hali ya kutoweza kuzuia mkojo, mkojo inatoka yenyewe. Tatizo hili pia inaweza kapata hata watu ambao si watu wazima, inaweza katokea. Leo tunataka tuangalie tiba yake na ushauri kadha wa kadha namna ya kupambana na tatizo la kutoweza kuzuia mkojo. Mara nyingi tatizo la urinary incontinence inapataga watu wazima kuanzia miaka 60 na kuendelea. Na kwa upande wa kina mama wanaathirika zaidi ambapo ni 25%, na upande wa kina baba ni 10% tu. Mara nyingi tatizo la urinary incontinence inaambatana na sifa mbalimbali. Mfano, mkojo inaweza ikatoka kidogo kidogo, lakini pia tatizo hili inaweza ikatokea ghafla na wengi wanakuwa waelewi tatizo linapotokea, wanakuwa wanashangazwa kwa sababu inakuwa imewashtua. Lakini pia tatizo hili linaweza ikatokea hata mchana au usiku, muda wowote tu unaweza ukashangaa linatoka. Na kingine ni kwamba tatizo hili pia hutokea kwa wale watu wazima ambao wana msongo wa mkazo wa kutojizuia, tunaita stress incontinence. Na muda mwingine unaweza ukakuta tu mkojo inatoka tu yenyewe. Mfano mtu anapocheka au anapopiga chafya au mtu anapofanya mazoezi pia. Kutokana na hali hii inaweza kapelekea mkojo kupungua kwenye mrija wa sphincter, ambapo huweza kupelekea athari mbaya ya kisaikolojia, tunaita negative psychological effect. Mfano kutoweza kuingiliana na jamii kwa kuogopa kwamba anaweza kutoka na mkojo au kushindwa kwenda kwenye labda mazoezi au ugumu fulani katika tendo la ndoa. Sasa hebu tuangalie namna gani tunaweza tukapambana na tatizo la urinary incontinence au kutoweza kujizuia mkojo. Kitu cha kwanza tunapendekeza mfumo wa ulaji mzuri. Mfano vyakula ambavyo tunashauriwa tuweze kutumia kwa kiasi kikubwa kama unasumbuliwa na tatizo hili ni pamoja na jamii za zabibu. Zabibu aina zote ni nzuri sana kwa tatizo hili. Endapo utapata angalau gramu 100 ukatengeneza kwa njia ya juice, itakusaidia sana kupambana na tatizo hili kwa sababu ina phytochemicals ambayo ni nzuri sana kwa tatizo la mkojo kutoka yenyewe. Kitu kingine ni apple, angalau upate apple 2 kwa siku ndani ya siku 7, itakusaidia sana. Na pia kwa upande wa mlo tunasema kwamba jaribu kunywa maji kwa wastani, usinywe maji mengi sana hasa wakati wa usiku. Na kingine ni pamoja na kuacha vyakula fulani fulani ambao ni hatari sana kwa tatizo hili. Mfano jamii za vyakula vyenye uchachu uchachu, kwa mfano kama ubuyu, jamii za limao, jamii za machungwa, jamii za nyanya, jamii za ukwaju. Lakini pia ukiwa na tatizo hili achana na kahawa, achana na chocolate, na pia epukana na jamii za alcohols, jamii za pombe, unaweza jamii za carbonate drinks, vinywaji vyenye carbonate, achana nazo. Hivi vyote vinaweza vikapelekea tatizo hili kuwa kubwa zaidi. Lakini jambo la pili, namna ya kupambana na tatizo hili ni pamoja na pendekezo la kiafya au kimwili, tunaita physical recommendation. Ili tunashauri mtu afanye zoezi. Kwa mtu mwenye tatizo la urinary incontinence inatakiwa afanye zoezi angalau dakika 15 kwa siku au kwa wiki mara 3. Itamsaidia sana kuepukana na tatizo hili kwa sababu zoezi hufanya misuli kazi, lakini pia hurekebisha mfumo wa mkojo kukaa vizuri. Mazoezi pia huweza kusaidia nyama chini ya tumbo, tunaita belly, kukaza zaidi. Hiyo misuli inapokaza basi husaidia mtu huyu kuepukana na tatizo hili kwa kiasi kikubwa. Lakini zoezi lingine ambalo unaweza ukazoea kufanya ili kuzuia tatizo hili ni pamoja na kubana mrija wa mkojo. Unabana na kuachia, unabana na kuachia. Unaweza ukafanya zoezi hili kila siku angalau mara 3 hadi mara 4. Lakini pia kwa upande wa zoezi tunashauri kwamba unaweza ukachukua vidole vyako alafu ukaweka sehemu eneo la pelvic au sehemu ya uke kwa juu, ukawa unabana sehemu hiyo au unaifanyia massage. Uwe na mazoea hayo, angalau unaweza ukafanya mara 2 kila siku, hasa pale unapoelekea kulala. Itakusaidia sana kuepukana na tatizo hili. Lakini jambo la tatu ni pamoja na kutawala tabia yako, tunaita behavior control.
Hii hujumuisha zoezi la kwenye kibofu au kuzuia mkojo kwenye kibofu. Mfano, unapohisi kukojoa, usiende muda huo huo. Jaribu kuzuia mkojo, yani jaribu kupotezea, mfano kuongea na simu au jaribu kuwaza kitu kingine kabisa ili upotezee. Kwa hivyo unakuwa unazuia mkojo kwa muda kwenye kibofu. Hata kama unasikia maumivu, jaribu kuzuia. Kwa hivyo ukiwa na mazoea haya ya kuzuia mkojo endapo umetaitiwa au unahisi kukojoa, hii itafanya kibofu cha mkojo uweze kuzoea hiyo hali, ambapo hii hali haitakusumbua sana hasa wakati wa usiku. Hii ilileta matokeo makubwa sana kutokana na utafiti wa Joyce Collins. Mnamo mwaka 2003 alifanya utafiti pamoja na wenzake katika hospitali moja ambapo walichukua wagonjwa 75 na kuwafanyisha hili zoezi, na walikuja kupata matokeo makubwa sana, ambapo wagonjwa 35 walikuja kupona kabisa na kuacha kutumia mashine au mrija maalum. Kwa hivyo mazoezi haya inaweza kuwa na matokeo makubwa sana. Lakini jambo la nne na la mwisho ni tiba. Jaribu kutumia tiba kama majani ya mlonge gramu 100, alafu ukachukua na majani ya mkomamanga kwa gramu 100, lakini pia chukua na majani ya parachichi gramu 100. Chemsha mchanganyiko huu kwa pamoja kwenye maji lita 1.5 kwa dakika 15. Baada ya hapo, chuja vizuri, acha ipoe vizuri na utumie glasi moja kutwa mara tatu angalau ndani ya siku 21. Na kwa leo sina la ziada ndugu mtazamaji, tukutane katika video nyingine.